Yes, ebana usijisaulishe kwamba ni kipengele, si ndio eh? Vizuri zaidi bana, sisi tuko eneo fulani linaitwa Muleba. Hii ni wilaya ya Muleba lakini ipo katika mkoa wa Kagera, na sisi leo tumedondoka kwa moja tu ya event ambayo ni kubwa kinoma noma. Tuna event ya mshikaji wetu mwanetu all the way kutoka Dar es Salaam, anaitwa Beka One Flavor. Leo anakiamsha pale pande za Nalfin Hoteli, lakini baada ya kufika hapa kuna vitu vingi vizuri ambavyo tumeviona na actually ni vitu vya kiasili, tukaona god damn it, inakuwaje? Lazima tupige story na raia, lazima tufanye mchakato wa wewe kukujuza kile ambacho hukifahamu, si ndio? Kwa hiyo ambaye sasa hivi una watch HZB Harakati za Bongo, inakuwa ni mzuka kinoma noma, si ndio? Niko na washikaji wa bodaboda, inakuwaje kwanza?
Shwari.
Kama kawa Good fresh.
Kama kawa. Good sana sana.
Wewe ni mwenyeji hapa eh?
Sana mimi mwenyeji.
Okay, hivi tukisema Muleba, wewe unakuwa unaelewa yani maana yake ni nini? Wewe unaelewa nini?
Yaani hii Muleba ni neno la Kihaya, lakini kwa Kiswahili inaitwa tazama.
Okay. Tazama.
Ndo maana ya Muleba.
Oh, kwa hiyo tu ambaye kumbe ulikuwa ufahamu kwamba Muleba kwa Kiswahili ni tazama, ila ni jina la Kihaya, si ndio?
La Kihaya.
Okay. Hapa vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa ni vya kiasili vinapatikana sana vinavyoongoza wilaya hii ni kama nini?
Hapa vinavyoongoza vya kiasili kuna ndizi, vile vile kuna senene.
Okay. Oh, tuje kwenye ndizi, watu wengi wanazifahamu. Ukizungumza mamilioni ya watu wanafahamu. Tuje kwenye senene. Senene ni aina gani? Ni wadudu, ni vyakula, ni kitoweo, ni nini?
Ile ni kama kiburudisho, huwezi kusema kwamba ni chakula, bali ile ni kama kiburudisho unavyokula kama karanga hivi, au sio?
Okay.
Kama unavyokula tuseme mboga za majani, ile ni kama hivyo hivi.
Okay. Na sasa kwa nini hawa senene ikawa tu ni Bukoba na Muleba? Kwa nini haikuwa sehemu zingine? Kwani hapa kuna kipi ambacho kimeshawishi mpaka hawa wadudu wakawa wanaapia hapa?
Hawa senene wanapatikana sana sana kwenye kanda za ziwa Victoria.
Okay.
Unaona ninavyokuambia hivyo, unavyoangalia Musoma wapo, ila sasa hawajui kuwachangamkia. Wanaona kama vile ni vitu fulani, lakini kama huku huku wajanja ndio tunajua senene utamu wake ni upi. Unaona, ndio maana wasema Bukoba Muleba. Lakini wale watu wa Musoma kule wale wamebweteka, zipo ila sasa hawajui. Inapatikana sana sana ukanda wa ziwa Victoria. Kwenu huwezi ukapata kwa sababu huwezi kwenda Dar es Salaam kaona senene.
Okay.
Ndio.
Sasa hii ilitokeaje nyie mkaona kama fursa hivi kwa kuweza kutumia na kuona kuwakamata na hatimaye kuwafanya kama kiburudisho?
Unajua kila zama zinavyoenda mambo yanabadilika, sawa?
Okay.
Unajua wazee wetu jinsi walivyokuwa zamani walikuwa wenyewe wakitafuta kwenye nyasi. Lakini kadri teknolojia inavyopanuka, sasa wajanja tunatega sasa kwenye taa, unanunua balbu zile unatengeneza, unatega. Ina maana unakusanya wengi. Kipindi kile tulikuwa tunapata kidogo kulingana na watu walivyokuwa, akili haijapanuka. Ina maana kadri watu wanavyokuwa wanaenda wanasogea, wanazidi kuwapata kwa wingi.
Okay. Na senene wana faida gani kwa mwili wa binadamu?
Wale wana faida, kwanza wana mafuta.
Okay.
Wale senene ukiwaona tu wale wana mafuta. Ina maana ile mafuta yakiingia mwilini si faida.
Unaongeza unene, mafat au utamu.
Nini?
Jamaa uko fresh. Wewe unakuita nani bro?
Mimi naitwa Tumaini.
Tumaini, ni dereva boda boda.
Boda boda.
Okay, umejiajiri mwenyewe.
Moja kwa moja.
Vizuri. Unazungumziaje kwa wale vijana ambao maybe wako hapa Muleba alafu kuna fursa kama hiyo ya kutafuta wasenene, alafu labda wao wamekaa tu hawafanyi shughuli yoyote, hawajihusishi na chochote. Wewe unazungumziaje watu kama hao?
Sasa hivi nikwambie ni msimu. Unajua senene wanapatikana kimsimu.
Okay.
Sio kwamba kila wakati wanakuwepo. Huu msimu ni wa senene. Ina maana walio wengi vijana wametega. Ukitaka nikupeleke nitakupeleka uangalie jinsi wanavyowatega sasa. Sio kwamba wanapatikana kiaina aina.
Yeah, inakuwa vizuri.
Wanategwa, alafu baada hapo wanaingia sokoni.
Okay.
Ukipita pita wanakuwa wanauza, kwa hiyo wanaingiza kipato.
Oh. Bana sasa fresh, sisi tusichelewe, si ndio bana? Yes, inakuwa ni mzuka kinoma noma. Jamaa anamuita Tumaini, nilikuwa naye, ni moja kati ya dereva bodaboda ambao wanapatikana hapa Muleba. Mimi naitwa TVJ TRAVELER, si ndio? Endelea kuwatch HZB Harakati za Bongo. Hebu tushuke tukaone vijana wanategaje, tukaone na mfumo ambao wanatumia kutega, alafu tujifunze mengi, kama pia wanauza ni kiasi gani wanaweza kuingiza mtonyo na nini. So kwa kijana ambao umechill sasa hivi unatizama, inakuwa ni mzuka, utaelewa elimu ambayo tumekupatia saa hii. So you already know it's gonna be fire man, let's go. Inakuwa ni mzuka mwanangu, twenzetu katuoneshe. Twenzetu tunachapa yani. Twenzetu, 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 twenzetu. Geuza mtambo huo, geuza mtambo kwanza. Mimi ready yangu. Iko sawa. Yes. Nataka nidandie pikipiki ya mshikaji twenzetu kule. Hapo hapo tunaenda kidogo tu kilo safi, au sio? Oa!
Pale pale barabara.
Oa! Mimi tayari mwanangu, nimedandia chombo nini? Masaa. Oa! Usijisaulishe ni kipengele brother. Chapa mwendo twenzetu. Inakuwa ni kipengele tu yani.
Yes. Kiki inakataa nini hiyo? Haikatai. Woo! Eh bana, chombo hicho wazee. Bye! Ah. Oya, sasa tumekwisha fika eneo la tukio, umeona bana, na ukiangalia tu unaona mazingira fulani hivi ambayo kiukweli hata wewe pia yanakustaajabisha. Yani mimi mwenyewe nastaajabisha hapa nilipo. Eh bana, hapa panaitwaje kwa huu mtaa panaitwa vipi?
Au mtani Kagabiro.
Ni Kaga?
Kagabiro.
Mtaa unaitwa Kagabiro. Yaani ni yale yale majina tu ambayo yapo kikabila zaidi, si ndio?
Ndio.
Na hii Kagabiro maana yake ni?
Hii Kagabiro ni majina ya asili kwa sababu maana kuna miti mikubwa ile iko kule.
Yeah. Okay.
Hiyo kuna zile nyakati za wazee wa zamani. Sasa wali miti yale makubwa sasa ndio walikuwa wanaitwa Kagabiro. Ina maana ile miti inapatikana pale. Kwa hiyo wale wazee wa zamani walikuwa wanaishi katika kijiji hiki.
Oh. Ah, kwa Kagabiro.
Ndio maana inaitwa Kagabiro.
Eh bana, sasa ni vizuri zaidi, hebu tupeleke pale alafu tukapate elimu mbili mitatu.
Kuona hii mitambo ya Senene ikoje.
Ina setiwaje?
Baadaye uje uifurahi na ukienda huko sijui utarudi huko kutega au itakuwaje.
Kuna uwezekano pia wa kurudi siku moja.
Ah, yeah.
Alafu na mimi nikaja kufungua kitu cha namna hii.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa huyu kafanya hivi, unaona hii ni ngome tayari ya mtu mmoja, inaonyesha kabisa kwamba huyu ni mtu mmoja.
Okay. Ah, yani yeye yuko peke yake.
Seti yake. Alafu na yule katega eneo lake na mwingine katega kule. Ina maana hizi ni generator, hizi ni nyaya, kule juu kuna taa. Ukija wakati wa usiku sasa panakuwa panawaka.
Okay. Ah, taa ameichomeka kwa ndani.
Hizi taa ninavyokuambia zina mwanga mkali mno.
Okay.
Kiasi kwamba ukiangalia hivi kwa macho kama dakika 15 hivi unaweza ukababuka.
Okay.
Ina maana hizi taa zinatumika hata kwenye viwanja vya mpira.
Oh.
Ni taa ambazo zina mwanga mkali mno. Ina maana ule mwanga ndio unavuta sasa wale Senene kuwatoa juu kuwarudisha chini. Ina maana wakishafika nyakati sehemu hizo wanacheza wanadumbukia, unakuwa unalega pale kwa chini.
Ah, sasa kwa chini anakuwa ameweka nini, ndoo au nini?
Kama haya mandoa hayo ndio unaona kwa ajili ya kuwekea hapa.
Ah, wanakuwa wanaweka ndoo ambayo haina chochote ndani au?
Weka hivi yanasambaa. Ina maana zile Senene zinakuwa zinasambaa. Sasa hapa ukisogea hapa nitaka nikuonyeshe na ile balbu, angalia pale alikowekea.
Okay.
Ina maana wakipiga wanacheza pale kwenye ile taa.
Okay.
Ina maana wakicheza si wanalewa, wanakuwa wanadondoka
Kwa hawa wanatoka kwenye hii bati.
kwenye hii bati. Sasa huko wanadumbukia, ikijaa anahamisha anaweka kwenye gunia.
Ah, okay. Sasa kwa nini waliamua kuweka mfumo wa hizi bati? Kwani wasingeweza kuweka labda yale maturubai na nini?
Sasa yale maturubai yanaharibika, tusema yavumili kwa muda mrefu.
Oh.
Sasa utanunua mfano umenunua shilingi elfu tuseme 40,000. 40,000 lile turubai litafanyika msimu mmoja limechanika kwa ajili ya ile mvua jua, lakini bati linastahimili.
Oh.
Ina maana hapa ataweka hata misimu hata 10.
Ah, okay. Sawa, naona pia kuna generator hapa na nini. Kwa hiyo kwa ajili ya kufanya nini sasa?
Hii generator anaweka ni kwa ajili ya kuwasha hizi nani, kwa sababu TANESCO walikuwa wakali kweli.
Oh, okay.
Ina maana hizi nimekwambia taa hizi zina mwanga mkali mno.
Oh.
Umenielewa?
Okay.
Ina maana TANESCO walilaumu kwamba nani transformer inaweza ikapasuka kwa sababu watu wakiwasha panawaka vibaya mno.
Tayari.
Sio hata hapa na pengine ni pengi wanakotega.
Na ni mafuta kiasi gani ambayo anaweza kuwashia hii generator mpaka kufanyia kazi nzima mpaka kamilika?
Sasa wenyewe wana hesabu. Ina maana kuna mida ambayo mtu anacheza nayo kwamba hii mida kama tuseme kuanzia saa 2 mpaka saa 4 anawasha. Alafu baada ya hapo akiangalia upepo sio mzuri anaweza akazima. Alafu ile saa 8 usiku anawasha tena.
Okay.
Umenielewa?
Kwa hiyo ni shughuli ya usiku kucha.
Yeah, ile ni shughuli, sio kwamba ni mambo tu ya kuja. Na inabidi ugadi watakuibia sasa.
Usiku kucha.
Na ulinzi uwepo.
Ah, mzee, hii inakuwa kama soja yani.
Kwa kitu watu wameshachanganyikiwa hapa ni kazi pevu.
Ndio.
Kwa hiyo ni shughuli ambayo inahitaji
Okay. Sasa watu ina maana pia kuna system, ina maana mtu huyu akiweka mfano hii ngome kuanzia kule mpaka kule anahesabu hii ni ya kwangu mimi.
ni ngome yake. Unacheki kama zile choki. Unaona yale?
Okay.
Sio kama umeyaona. Yale pale, zile choki 1 2 3.
Yeah.
Ndio kazi sasa ya kuwasha hizi taa. Umeona zile choki?
Ah, okay.
Ina maana mfumo wa umeme unatengeneza kwenye generator, unaingia pale. Sasa ukitoka pale ndio unawasha.
Ah, anawasha kote. Kwa hiyo yule hapa ni pa mtu binafsi anapamiliki yeye.
Tayari na mtu mwingine ana eneo lake na mwingine hivyo hivyo.
Kule ni sehemu ya mtu mwingine. Ah, okay. Sasa
Sasa huwezi kuja ukavamia eneo la mtu.
okay. Na hii ni kwa hapa hapa tu au kuna mazingira mengine pia watu wametengeneza vitu kama hivi?
Sasa kama eneo hili unaweza mtu akakwambia kwamba mimi kukodi kwangu kuweka banda lako ni kama 50,000. Sio kwamba
Kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki? Ah, kwa msimu mzima.
simu mzima.
So watu kwa wenye viwanja kama wamechukua kama fursa.
Unajua ni fursa.
Kwamba bwana ukitaka kunene nini?
Karibu.
Ase, jamani, washikaji zetu wengine ambao tuko Dar es Salaam, tuko Mwanza, tuko wapi, fursa vitu kama hivi.
Hii ni fursa.
Huku kuna viwanja, unakuja 50,000 kwa msimu mzima, unatega senene wako hapa, unafanya mambo, inakuwa ni mchakato kinoma noma.
Mfano unaweza ukaingia hata 10. Si tayari.
Tayari. Na biashara ya hii senene kwa Muleba ni kubwa zaidi kuliko biashara zingine ama inalipa?
Inalipa. Senene nimeshagundua kuna watu wanategemea watoto waende shule, watoto wako chuo kwa ajili ya hizi senene.
We.
Wamejenga, naweza nikakupeleka nikaonyesha kwamba huyu amejenga nyumba kwa ajili ya senene, ananunua kiwanja, anajenga. Hizi boda boda. Watu mbona wengine wamenunua boda boda kwa ajili ya senene? Ndio, mtu mfano tuseme kama leo, sisi tuseme siku wa kucha leo, ameuza tuseme milioni.
Kwa siku moja hiyo. Per day hiyo 1 million.
Siku moja. Yaani hiyo ni faida. Milioni.
Du.
Sasa niambie, msimu kama mitano atakuwa na shilingi ngapi? Sikaribia milioni 7. Mtu anameza msimu milioni 7, milioni 4, milioni 3, elfu laki.
Okay.
Kuna wale wengine mama wanakuja kulangua, mfano mimi nimetega. Siwezi kwenda kupima.
Unakuja unaipigia huku huku moja kwa moja.
Una kwa wewe mfano unaona hili diaba moja hilo. Hapa kama senene hamna, linaenda mpaka 100,000 na elfu kama 20.
Du. Bana, lakini ili diaba lina se.
Unaona?
Du.
Sema 120,000.
Laki na ishirini. Na hii ni tani ngapi?
Na sio tani. Hii ni kama wewe unapima tuseme kama lita, senene huwezi kuzipima kwenye lita, tunapima kwenye vimfuko.
Hii ni lita. Okay. Kwa hii ikijaa yote na maana ni kiasi gani cha fedha?
Hii fedha mfano unaranguza, mfano unataka hii, unaenda 120,000, 150,000 moja.
Moja. Na hapo unamwachaje?
Wewe unampa yeye anaenda. Wewe yani hapo umemalizana naye. Na huyu anaenda tena kwanza kupima. Huyo ndo anaenda tena sokoni sasa kwanza. Huyo tajiri hawezi, tajiri tena aanze kwa.
Hatari hatari. Oi.
Mfano unaona anayemiliki kambi ni huyu hapa mwenye huu mji.
Babe. Okay.
Unafikiri kazi ni ya kijinga kijinga?
So mchezo.
Huyu anayemiliki kambi.
Hii mzee usijisaulishe hivi kipengele. Mzee kapaki ndinga yake pale na nini na mjengo wake wa maana, alafu fresh. Okay.
Soma siasa.
Bana, vizuri sana. Mambo mazuri zaidi yanakuwa na kuijia kupitia HZB Harakati za Bongo. Tuko Muleba tumekwambia, mkoa wa Kagera, na umeiona hali halisi, umeona the way ambavyo watu wanafanya. Hizi ni bati mzee, usije ukafikiria ni vitu vingine. Watu wametega, yani ni kama mtego. Okay, sasa kwa kumalizia, nilichokuwa nataka kukuuliza wewe ni kwamba katika utengenezaji huu kuna mtaalamu ambaye waga yupo specific kwa ajili ya kutengeneza au kila mtu anajua kwa ajili ya kutengeneza?
Uwezi ukajiingiza kwenye fani ambayo sio ya kwako. Kila kitu kina fani.
Ndio.
Hapa yupo wataalamu wa kutengeneza vyo, unanunua bati, unaandalia vifaa, wanakudesignia hii nani mitego. Hii tunaita mitego.
Mitego kama vile mtu anaenda kuvua samaki huko.
Mitego ya senene.
Mitego ya senene.
Ndio
Hata kikabila Kihaya tunasemaje?
mitego ya senene.
Na huyo fundi unamlipa kiasi gani?
Inategemea.
Okay.
Anaweza ukatengeneza mfuniko ambao ni mkubwa kama huu ni mkubwa. Kuna mengine ambayo ni madogo madogo. Sasa inategemea na jinsi wewe umemuingia.
Tuseme kwa mfano kama huu mkubwa huu ni kiasi gani?
Wewe unaenda sasa, usipige mabati uache, yani kwamba ikutengeneza.
Yeye fundi.
Yeye fundi anaweza akaenda kama 80,000 kuunda.
Kutengeneza kila kitu mpaka kinakamilika. Kwa anakukabidhi wewe tayari mtego uko tayari.
Fundi wiring na mwenyewe kwa mjengo wake.
Halo, kuna fundi wa No, I say hizo ni fursa kumbe.
Kama hii hapo. Hiyo uwezi sasa, kama hujui unaweza kuangashaje umeme. Mpaka wataalamu wenyewe fundi wiring wanakuja ku
Umeelewa bwana? So ni fursa kwa wale vijana wenzetu wako chuo mnasomea vitu, msisubiri kuajiriwa. Kuna fursa kama hizi. Amesema kuna mtu ambaye ni mtaalamu kwa ajili ya kutengeneza hii mitego, lakini bado pia vile vile kuna mtu fundi wiring ambaye anatengeneza hiyo system ya umeme kwa ajili ya kuwasha na nini, lakini bado pia nahisi pia kuna watu ambao wanahusika kutengeneza hizi nguzo na nini, si ndio? Ni wataalamu.
walinzi vile.
Walinzi pia ni fursa, si ndio?
Kwa sababu ukiweka tu kaondoka wanakuibia. Kwa sababu hii mali, hii ni hela. Hela kabisa, sikutanii.
Bana, tumejifunza vitu vingi sana. Mimi naitwa TVJ Traveler, niko na Tumaini mwenyeji wangu hapa Muleba. Tunaenjoy.
Karibu sana ule ndizi na senene.
Haina shida.
Umeshaonja lakini huwezi kuojoje senene mpaka upate senene, au sio baba?
Sasa ndo nataka ni lazima tuende sokoni kule tuzionje. Oya, tunataka tuelekee sokoni tukapige story na wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za hizi senene. Tujue ni kiasi gani pia wanaingiza, lakini pia tujue changamoto ambazo wanapitia na mambo mengine, si ndio? Ya, haina mzuka, twenzetu yani. Yani sisi tuna enjoy. Bana, mitego ndo kama hii unaona. Oya, HZBC. He he he. Tumwekee jamaa.
Oh, ya tuko pamoja.
Twende zetu, twenzetu mwanangu. Tunawasha chombo alafu masaa yani.
Aya.
Mimi nataka siku moja nije niwekeze hapa hivi.
Karibu.
Unajua ndio maana nimekuambia, unaona tangia kule vyote viwanja sinema wanapatikana hata.
Bana, fresh zaidi, si ndio? Tulipita kule kwenye mitego ambapo watu wanategea senene na tukajaribu kuona vitu vizuri sana ambavyo Bwana Tumaini aliweza kutuelekeza. Sasa tunahitaji kuweza kwenda kwa watu ambao wanahusika kuuza hizi senene, lakini pia wanafanya biashara moja ya viwanda ambavyo ni vizuri, na nimekwambia bado tuko Muleba, endelea kuchill kutizama harakati za Bongo, na mimi naitwa DVJ Traveler. Mazingira unayaona the way jinsi yalivyo, inakuwa ni mzuka tu kinoma noma, si ndio? Sasa tunataka tuende tukapige story na baadhi ya wadau ambao wao wanahusika kuuza senene, tuelewe changamoto ambazo wanapitia, mambo ambayo wanayafanya, lakini pia biashara imewanufaisha kiasi gani. Mchizi alizungumza akasema kwamba watu wanafikia mpaka hatua ya kununua magari, kujenga nyumba na kumiliki vitu vizuri zaidi kupitia biashara hii. So cha kufanya ni kipi? Tupige story na baadhi ya watu wawili watatu hapa, alafu tuelewe nini ambacho kinahusu. Just fursa pia. Ukiangalia mazingira tu unaelewa kile ambacho nakizungumza saa hii. Sasa sisi acha tuwe hapa alafu tupige story. Mama, shikamoo. Salama?
Salamu.
Mzima?
Mzima.
Wa afya?
Namshukuru.
Mbona kama umechoka kabisa au hali ya hewa?
Hali ya hewa iko sawa.
Hali ya hewa iko sawa. Wewe wanakuita nani?
Naitwa kwa jina maarufu hapa stendi naitwa Mama Mchungaji.
Mama Mchungaji. Hilo jina maana yake linamaanisha kwamba mumeo ni mchungaji.
Hapana, nilipofika hapa stendi sio aliona niko kimama mchungaji wakaniita hivyo.
Wakakuita yani baada ya kukuona kwamba upo kimchungaji mchungaji. Okay.
Naona.
Okay. Bana, sisi tumefika Muleba na tumetoka tayari kwenye mitego kule kuweza kuangalia wanategaje hawa wadudu ambao mmeweka, lakini wadudu wenye faida. Unajua kuna wadudu alafu wadudu wenye faida. Hivi wewe ukishawatoa, kwa sababu naamini unawatoa kule kwenye mtego, si ndio? Unawaleta, unawachambua, unawatengeneza, si ndio? Alafu inafikia hatua unawaweka humu ambapo umewaweka. Na nataka kujua process waga inachukua muda gani kuwatoa kule kwenye mitego yao, kuwachambua mpaka kufikia hapa walipo wanavyofikia kuliwa.
Process huwa inatusumbua kulingana asubuhi, usiku tunatega, asubuhi nina vikundi vya kina mama huwa wananichambulia.
Oh, okay.
Kwa hiyo maana wakishachambua na kaanga, kisha kaanga na paki kwenye, huwa napaki kwenye madiaba mimi.
Okay.
Napaki ninavyo wakaanga na wakaanga wakumaliza hata mwaka mzima wanaweza kumaliza.
Wakaanga tu.
Nasema yani ninavyo wakaanga hata mwaka mzima wanaweza kumaliza kwenye yake.
Yani wanakaa tu. Okay. Sasa wale wakina mama ambao wanawachambua ambao ni hivyo vikundi, unawalipa au wanafanya tu bure?
Wana walipa na wapimia kwenye kikombe hiki kidogo cha nusu lita hiki shilingi 500 kila kikombe kimoja.
Wao unawalipa senene au unawalipa fedha?
Na walipa fedha.
Fedha. Inakuwa ni kiasi gani?
500 kikombe kile cha nusu lita kikombe.
Kwa akichambua kikombe cha nusu lita anakula 500.
Tegemeana na mtu alivyovichambua. Anaweza kuchambua hata vikombe 20 au 10 kulingana na spidi yake.
Unamhesabia. Okay. Ise umeona the way jinsi fursa ilivyokuwa, ukichambua kikombe kimoja kile nusu lita unalamba jelo. Ukichambua 20 pigia 30, 40, 50, nafikiri jibu utakuwa umekwisha lipata. Sasa mama, mimi nataka kujua hawa senene wamebadilisha vipi maisha yako? Biashara hii ya senene imebadilisha vipi maisha yako wewe kama wewe?
Namshukuru Mungu kulingana na unachokipata Mungu unamshukuru hicho hicho.
Okay.
Sema tu siku za nyuma ilikuwa sawa, hali inaenda vizuri, lakini sasa hivi haiko sawa vizuri.
Hali ya kibiashara au ya kuwapata senene?
Biashara. Hakuwapata Senene sio mbaya kwa sababu sasa hivi ndo mwanzo zinaanza.
Okay.
Kwa hiyo ina maana nasema tu wateja ndo hawapo.
Oh.
Kwa sasa hivi hawapo wateja, lakini siku za nyuma wateja walikuwepo.
Okay. Sasa unaweza ukasema wakati senene wakati wateja kipindi cha nyuma wapo, ilikuwa inakulipa kiasi gani?
Hapana, ndio maana nikasema unamshukuru Mungu kwa unachokipata hicho hicho.
Sasa ndio tutajie.
Kunilipa unamshukuru Mungu kwa sababu tunakula, tunaishi, watoto wanasoma, taifa tunajenga kulingana na kinachopatikana.
Okay. Okay.
Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Kwa zamani wakati biashara inafanya vizuri ilikuwa kuanzia labda asubuhi mpaka jioni ulikuwa unaweza ukahakikisha ukauza labda asilimia ngapi au hivi vidumu vingapi?
Hapana, akiwezi kuzidi kimoja au kimoja na nusu tu.
Kimoja au kimoja na nusu?
Kuna package nyingine kama hizo hapo unakuta
Ambazo zinakuwa ziko hizo ni take away.
take away hizo.
Okay, sawa. Hebu nataka tuone. Kwa mfano kama hiki ni kiasi gani?
Hii ni cha shilingi 3000.
Shilingi 3000 kimoja.
Okay, kwa hiyo package zinakuwa zinatofautiana 3,000 na hichi kidogo 3,000.
Cha 3,000, 5,000, 8,000 na kuendelea.
Okay. Sasa kwa mfano mtu akija anataka hii yote nzima inakuwaje? Sogea kidogo.
Hii inauza 35,000, 40,000.
35 au 40,000. Na hii
Hiyo ni 50,000.
50,000. Du, hatari sana.
Endi sasa.
Sasa kuna kipindi zilikuwa zinaenda.
Mara chache
Kwa sababu biashara inaenda sana.
inaenda.
Na ukiangalia labda hii biashara kwa mji wa Muleba imewanufaisha kina mama wangapi kama wewe?
Ni wengi japo wengine hatuko hapa, lakini wengine wako pembeni.
Okay.
Wanafanya kazi kutuma watoto wanaozungushia kwenye basi.
Okay.
Sema tu sisi ndo tumejitoa kujiweka hapa stand.
Tumeona wakati mwingine hizi senene kama hizi zinakuja miji mikubwa kama Dar es Salaam, zinaenda Mwanza, Arusha, na huko wanasema kwamba zinakuwa zina kwa kiwango cha fedha kubwa zaidi, yani zinauzwa kwa kiwango cha juu. Unahisi wale ambao wanafanya kazi kule kuzipeleka kule wanapata faida kubwa sana kuliko ninyi ambao mko hapa?
Sio kwamba ni vigeni kwangu, hata Dar es Salaam huwa tunapeleka sisi. Lakini kipindi cha nyuma zilikuwa zinalipa. Lakini kwa sasa hivi kabisa kabisa hamna hela. Tulizozituma kule Dar es Salaam hata wateja wetu hawajachukua vizuri kwa sababu ya hali ya hewa. Hata tulizozipeleka hazikaenda vizuri kwa sababu hela haipo.
Kipindi sasa hivi kimechange. Okay. Na tukiangalia labda kwa swali la mwisho ambalo nataka nifahamu kutoka kwako. Biashara senene jamaa yule Bwana Tumaini ametuambia kwamba imewanufaisha watu wengi, watu wamefikia mpaka kumiliki nyumba, kumiliki magari, watu kuwasomesha watoto wao, familia pia kusonga. Unahisi ni biashara namba moja ambayo imefanya mabadiliko makubwa ya kimaendeleo kwa wilaya ya Muleba?
Hapana, namshukuru Mungu kwa hilo uliloniuliza. Mimi nimejenga gari, kagari ni lako kadogo japo kadogo, namshukuru Mungu.
Sasa unahisi ni biashara namba moja ambayo imebadilisha maendeleo?
Hamna.
Kuna biashara nyingine kubwa tofauti na hii
Zipo biashara, kila mtu yake.
kwa mji wa Muleba? Tukizungumzia hii, unahisi unaweza ukaipa priority ya kwanza?
Hapana, kwa kila mtu ana biashara yake. Kuna wengine hawategi kabisa lakini wanawini kimaisha. Kwa hiyo inategemeana na mtu mwenyewe ulivyojipanga. Umejipanga kwenye biashara gani? Kwa hiyo ukipita kwenye senene sawa, itakunufaisha kulingana na ulivyo tafuta.
Oh, okay. Oya, tumefahamu mawili matatu kutoka kwa mama. Mama umesema mama mchungaji. Yeye alimuita mama mchungaji baada ya kumuona amekaa kichungaji chungaji, lakini sio kama akaolewa na mchungaji, si ndio? Mimi naitwa TVJ Travel, endelea kuchill kutizama harakati za Bongo, bado tuko Muleba na ingekuwa ni vizuri zaidi mama hatuwezi kuonja, takuwa tuonje tupate ladha ya utamu. Utamu Bwana Amani, hii utaona kwa macho, lazima uone kwa macho. Hili swala lazima uone kwa macho. Vitu vitamu na vizuri inakuwa ni vizuri zaidi. Naam. Mzee wetu tupige story, japokuwa sisi tunapata hivi vitu vitatu tunaonja. Ni mtegaji. Vizuri sana. Mzee, karibu hapa. Karibu, karibu, karibu. Sema tu kuonja ndio sitakupa kwa sababu wewe unazijua zaidi. Wanakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Alidi Maumba.
Khalid Maumba. Ni mwenyeji na mkazi wa Muleba.
Mwenyeji na mkazi wa Muleba.
Sawa sawa. Fani yako wewe ni utegaji, si ndio?
Na fani nyingine na utegaji pia.
Fani nyingine na utegaji pia ni moja ya fani zako. Kwa hiyo unamaanisha kwamba una fani mbili.
Mbili.
Tuzungumze katika hili swala la utegaji wa senene. Kuna ugumu gani ambao mnaopitia katika kutega hizi senene?
Ugumu upo, kuna siku ambazo unaweza kuwasha taa usiku na usipate kitu.
Okay.
Kakaa unapigwa baridi, unaweza umeingiza hela pia, hela zisirudi. Ila kuna siku ikiamua kurudi narudi unatulia.
Vizuri. Una enjoy.
Ndio maana yake.
Na katika kuandaa mtego wa kutegea senene, unaweza kuandaa kwa muda gani?
Kama una hela.
Okay.
Kama una hela siku moja hiyo unaandaa, na sio mtego mmoja, unaweza kuwa hata na madishi 20, 40, 50, inategemea na mfuko wako mwenyewe.
Umekaaje? Okay, tumeona watu pia wanapata fursa nyingi sana katika hilo, katika kutega au katika kutengeneza hiyo mitego. Tumeambiwa kwamba kuna mafundi ambao wapo kwa ajili ya kutengeneza, kuna mafundi kwa ajili ya kufanya wiring ya umeme, si ndio? Wewe kama mtegaji unazungumziaje hizo fursa mbili kwa vijana ambao wapo hapa Muleba?
Fursa kama hii pia ni ya kutega.
Fursa ya kuwa mafundi wa kutengeneza, fursa ya kutega, fursa ya kuwa mafundi wa wiring.
Sasa hivyo vitu paka mtu ufahamu. Tofauti na hapo huwezi ukaingia kwenye fursa kama hujui, wewe sio fundi umeme, wewe una mtaji, bado hizo fursa unazikimbia kwa sababu wengi wanapenda kutega, lakini gharama yake ni kubwa sana kuandaa hivyo vitu.
Okay. Wewe sasa unahisi kwa nini watu wewe kwa nini unahisi watu wanapenda sana kutega?
Watu wanapenda kwa sababu kuna maslahi na kuna hela.
Okay.
Kuna Ili uandae unaweza kala kama milioni 1 hivi.
Na mtego mmoja ni kiasi gani? Mtego huu mmoja.
Kuna generator, kuna waya, tuseme mabati, utengenezaji, ufundi wenyewe na sehemu yenyewe ambayo utakayotegea lazima uikodi.
Fundi mwenyewe. Okay.
Kwa hiyo inagharimu hela ndefu tu.
Na mfano kama ukiwekeza hiyo milioni 1 kwa maximum, wewe unajua kabisa kwamba hapa nitapiga kiasi gani cha fedha maximum.
Utakuwa unapata taratibu taratibu, huwezi ukairudisha kwa siku moja. Kwa sababu ule mtego hauchoki.
Ah,
Itakuwa endelevu, kila siku unabadilisha taa tu.
okay.
Ina maana ukishaweka wewe tayari ushaweka kitega uchumi. Kwa hiyo leo unaweza kupata 200,000, unaweza kupata 500,000, inategemea na wewe na vifaa vyako.
Okay. Na wategaji unavyohisi kwa hapa Muleba ni wengi kuliko wanunuzi au wanunuzi ni wengi kuliko wategaji?
Wanunuzi ni wengi kuliko wategaji.
Okay. Na unahisi kwa nini wanunuzi wanakuwa ni wengi? Wanakosa fedha za kuweza kutega ama?
Hapana, kwa sababu wanatoka sehemu mbalimbali. Kuna vijiji.
Okay.
Watu wanatoka maeneo ya mpakani mwa Mwanza, sema Geita, Sengerema, wanakuja kununua huku.
Okay. Okay.
Wanapeleka.
Okay. Vizuri zaidi. Bana, umesikiliza mtego mmoja una consist kama milioni kwa milioni kasoro, yani ili uwe sawa sawa.
Milioni kasoro.
Umeona bana, lakini pia kuna bado kwenye hiyo milioni manake kuna kumlipa fundi, kutengeneza wiring, mabati yale. Jamaa mmoja alituambia kwamba ukitumia maturubai ni kwamba yanakwenda yanachoka wakati mwingine, labda mvua na nini, jua, mabati yao yanaweza kustahimili. Lakini pia nimeona wakati mwingine pale kuna mabati paka yanakuwa yanakutu, haiwezi kuwa ni tatizo pale.
Kutu inakuwa kwa nje, sio kwa ndani.
Oh. Okay.
Kwa sababu ndani huwa tunapaka masizi, majivu, kwa maana majivu yani Senene akifika pale awe mwepesi wa kuteleza.
Ah, okay.
Haiwezi kukaa ndani.
Technique inapigwa majivu, Senene akija tu ana drop moja kwa moja mpaka ndani kwenye mtego.
Technique.
Ah, okay. So baada ya pale nyie sasa ndo mnachukua mna
Toa jaba tunaweka kwenye mfuko.
Ah, okay. Bana, vizuri zaidi. Wanamuita bwana Tengeneza hii mitambo ilikujaje?
Halidi Maumba.
Maana mwanzoni haikuwepo.
Zamani kabisa walikuwa wanaokota kwenye majani.
Ah, okay.
Sasa hii technique tumeitoa Uganda. Uganda wao itengeneza vioo, wakaweka mabati.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuliiga taratibu taratibu, matokeo yake tukajua naona kuliko kuokota.
Oh, kwa mfumo huu unapata wengi kuliko kuwatega.
Majani hawategi, wanaanguka.
Ah, okay.
Kwa hiyo asubuhi watu wanaamka kwenda kuokota kwenye majani. Kwa hiyo unapoweka mtego na maana tayari unakuwa umewakinga. Wakija kwenye taa wakazunguka wanapiga, wewe unachota.
Oya, bado fresh sana bwana Khalidi. Nakushukuru sana pia kwa time yako bro. Senene ni watamu kiukweli.
Vibaya mno.
Nimewaonja.
Unaona eh?
Lazima nikasimulie.
Wapeleke na home basi.
Haina noma.
Sister kuongezee kidogo.
Oya, niko na meneja. Oya, jioni tunahakikisha kwamba tunafanya hawa wengine tunachukua tunapeleka home. Mimi naitwa TVJ Travel, naenda kuchill kusikia, kutazama harakati za Bongo. Bado tuko Muleba, mastori kibao yanaendelea, lakini leo kinanuka pale Dolphin Hotel. Beka One Flavor, Mia Mia after party, kizalendo zaidi. Mama, hatuonji tena.
Tena.
Asante. Woo! Amani. Lazima unyoke.